La polisi limemwachia huru mgombea ubunge jimbo la Maswa Magharibi kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Shibuda kwa maelezo kuwa upelelezi wa awali umeonyesha hakushiriki katika mauaji ya Stephen Kwilasa yaliyotokana na vurugu za kisiasa kati ya Chadema na Chama cha Mapinduzi.
Mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai Robert Manumba amesema hayo huku wafuasi wengine wa Chadema wakifikishwa mahakamani katika mahakama ya wilaya Maswa kujibu shitaka la mauaji hayo, kama anavyoripoti mwandishi wetu Grayson Kakuru.
Ilimlazimu mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai Robert Manumba kuwasili wilayani Maswa mara baada ya tukio hilo na kuanza moja kwa moja shughuli ya upelelezi kwa siku 3 mfululizo, na ndipo ukawadia wakati wa kutoa ufafanuzi.
Na kadiri tulivyokuwa tunaendelea na uchunguzi, bado ushahidi wetu haukupatikana wa kutosha wa kuweza kumhusisha yeye moja kwa moja au kumuunganisha na vurugu hizo pamoja na kosa hilo la mauaji kwa misingi ya kisheria kabisa.
Katika hatua nyingine, mkurugenzi huyo pia amethibitisha kukamatwa kwa mgombea wa CCM jimbo la Maswa Magharibi Simon Kisena anayetuhumiwa kufanya shambulio dhidi ya mkuu wa polisi wa wilaya ya Maswa Peter Nduguru na baadaye kuachiwa huru baada ya kuhojiwa.
Sijui ni kiwewe cha kisiasa au ni nini, mgombea ubunge waje kwa tiketi ya CCM wakati akifuatilia taarifa za vijana wake kwamba wameumizwa katika hizo vurugu, alifika kituoni akakutana na OCD, lakini baadaye alimshambulia OCD wa wilaya ya Maswa kituoni. Bado nalo tunalipeleleza, amehojiwa, na kwa kuwa bado tunatafuta ushahidi, naye tumeamua akae nje wakati tunakusanya ushahidi.
Wakati hayo yakiendelea, wafuasi 11 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilayani Maswa wamefikishwa katika mahakama ya wilaya ya Maswa na kusomea shitaka la mauaji, ambapo hata hivyo hawakutakiwa kujibu lolote hadi kesi yao itakapotajwa tarehe 8 mwezi Novemba. Kutoka hapa wilayani Maswa, Grayson Kakuru, TBC.
Jijini Dar es Salaam, mgombea ubunge katika jimbo la Kawe ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi Taifa James Mbatia ameibuka na madai mazito dhidi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo na chama cha waandishi wa habari wanawake TAMWA kutokana na kile alichokiita kuwa ni kukashifiwa na vyama hivyo kwa nyakati tofauti.
Mbatia ametoa madai hayo alipokutana na waandishi wa habari mjini Dar es Salaam hii leo, kama mwandishi wetu Mwasu Sware anavyoripoti.
Ofisi za NCCR Mageuzi jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa chama hicho taifa James Mbatia anazungumza na waandishi wa habari, kubwa zaidi ikiwa ni madai ya kutaka chama cha waandishi wa habari wanawake TAMWA na chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kumlipa jumla ya shilingi bilioni 5 kwa madai kuwa vyama hivyo kwa nyakati tofauti vimemkashifu na kumdhalilisha. Mbatia amesema hayo katika mkutano wake na waandishi wa habari mjini Dar es Salaam, ambapo alianza kwa kueleza madai yake kwa TAMWA.
Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania kinachoongozwa na Ananilea Nkya kuwa wakala wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Nasema hivi, nilikuwa nawaheshimu sana, lakini kama chama TAMWA kuweza kusema Mbatia ninanyanyasa wanawake, wanaambia Watanzania kwamba Mbatia ninanyanyasa wanawake, ninadhalilisha wanawake, imeniumiza sana. Sasa mimi leo nimewaandikia TAMWA, nimewapa siku 7 za kuomba radhi, siku 7 za kuomba radhi na kunilipa kiasi cha shilingi bilioni 1.
Hali kadhalika madai kama hayo yakaelekezwa kwa Chadema.
Zimekuweko shutuma kwamba Mbatia ni kibaraka wa Chama cha Mapinduzi. Walitamka kwenye mkutano wao kwamba NCCR Mageuzi, na mimi ni mwenyekiti wao, akasema sio NCCR Mageuzi, ni NCCR Manunuzi. Chama chetu tunawadai shilingi bilioni 3 kwa kutamka kwamba sisi ni manunuzi. Bilioni 3. Na mawakili wetu tayari wameshawaandikia wa South Law Chambers. Mimi binafsi, baada ya kukisemea chama, mimi binafsi nawadai shilingi bilioni 1 nafsi yangu, weka chama pembeni.
Kufuatia tuhuma hizo, nililazimika kwenda katika ofisi za makao makuu ya TAMWA na kukutana na mkurugenzi wake Ananilea Nkya.
Mimi binafsi nilivyoingia hapa kufanya kazi, nilihakikisha kwamba siko katika chama chochote cha siasa ili niweze kufanya kazi yangu kwa uhuru na kama mwanaharakati. Kwa hiyo siko katika chama chochote cha siasa, shirika langu halifungamani na chama chochote cha siasa, na hatuzuiliki kuzungumza jambo lolote la kitaifa kwa ajili ya kuogopa kitu chochote. Labda hapo ndio kuliko na matatizo. Na kama Mbatia amesema ataenda mahakamani, mimi nasema hivi, aende akiwa huru kabisa, kwa sababu nina uhakika 100% kwamba sijawahi kumtamka wala kumtuhumu Mbatia kwa kitu chochote kinachohusiana na.
Vipi kuhusu suala hili la kwamba NCCR Mageuzi wanataka walipwe bilioni 1 na chama cha waandishi wa habari wanawake?
Mimi nadhani ni aende mahakamani haraka iwezekanavyo. Kama ana shida yoyote na TAMWA aende hata kama asubuhi.
Tulipotaka kupata ufafanuzi kutoka Chadema, tulizungumza na kaimu katibu mkuu wake John Mnyika ambaye amesema suala hilo aulizwe Halima Mdee.
Anakishtaki chama kwa misingi ipi? Kwa sababu kile kilichozungumzwa jana kwenye mkutano, sababu jana ulikuwa ni mkutano wangu kwenye jimbo langu, lakini mgombea urais alikuja. Mimi nilichowaambia wananchi ni kwamba sijajitoa kama ambavyo propaganda zinapitishwa na kina Mbatia. Na kitu ambacho katibu mkuu alisema wa chama, alisema mtu mwenye mamlaka ya kusema kama wabunge fulani na fulani wamepita vigezo vya chama kupelekwa tume kwa ajili ya kugombea nafasi za viti maalum ni katibu mkuu wa chama. Kwanza Tume ya Taifa ya Uchaguzi ndio ina mamlaka kutangaza wabunge wa viti maalum, hata kama ningegombea na kushinda. Sio mtu kuibuka na kusema, kupita na magazeti kusema kwamba fulani ameshinda, kupita ili mradi tu kuvuruga upepo. Sasa katika mazingira kama hayo, huyu mtu ukimwita mamluki utakuwa unakosea.
Mwasu Sware, TBC1, Dar es Salaam.
Na sasa tuangazie kampeni za wagombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo Dr. Jakaya Kikwete ambaye anawania kutetea nafasi hiyo kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi leo ameingia tena mkoani Mwanza kwa kunadi sera za chama chake katika maeneo ya Sumve, Ngudu na Nyarugusu, ikiwa ni siku 6 kabla ya kufanyika kwa uchaguzi mkuu.
Kabla ya kwenda Mwanza, Dkt. Kikwete alikuwa mkoani Manyara ambako akiwa Kibaya, Kiteto, Simanjiro, Mang'ola na Karatu amewataka wananchi wa jimbo la Karatu kuipatia fursa CCM ili imalize kero ya maji, barabara na umeme.
Kampeni za lala salama za Dkt. Jakaya Kikwete zikashuhudia akiunguruma katika miji ya Kibaha, Kiteto, Simanjiro, Mang'ola na Karatu, ambapo pamoja na kuzungumza na wananchi amenadi ilani ya Chama cha Mapinduzi akisema chama chake kinatekeleza yale ambayo yanawezekana na ahadi yake kwa Watanzania ni kuhakikisha Tanzania inaendelea kuwa na neema. Lakini kando ya jambo hili, akiwa katika jimbo la Karatu, Dkt. Jakaya Kikwete amewahakikishia wananchi kwamba uwezo wa serikali yake kutatua kero ya maji upo, lakini tatizo ni bodi waliounda wenyewe.
Najua mji wa Karatu maji tatizo, lakini tatizo la maji Karatu ni uendeshaji wa bodi. Bodi ikitimiza wajibu wake sawa sawa, tatizo la maji Karatu halipo, kwa sababu serikali inatoa pesa nyingi, zikitumika vizuri hakuna tatizo. Bodi imekuwa miliki binafsi ya watu, matokeo yake ndio matatizo ya watu wa maji hayaishi.
Akiwa katika mkutano huo wa kampeni katika jimbo la Karatu, Dr. Jakaya Kikwete pia akazungumzia amani na utulivu katika nchi ya Tanzania, akitaka wananchi wa Karatu wapigie kura Chama cha Mapinduzi kwa ahadi kwamba amani na utulivu vitaendelea kudumu kama ilivyo utamaduni wa CCM.
Katika CCM tunahubiri upendo, hatupandikizi chuki katika jamii. Katika CCM tunahubiri ushirikiano, hatujengi mifarakano katika jamii. Katika CCM tunahubiri kuheshimu haki za raia, hatubagui raia kwa rangi yao, dini zao, makabila yao, maeneo yanayotoka wala chama cha siasa katika kuwapatia haki zao za msingi.
Aidha, Dr. Jakaya Kikwete katika kampeni zake za Karatu pia amewaahidi wananchi kuendelea kuboresha barabara, akitoa ahadi ya kujenga kwa lami kilomita 2 za Karatu mjini, lakini pia kupanua huduma ya umeme kwa kwenda kata kwa kata kama ilivyo katika mpango wa Chama cha Mapinduzi. Gerson Msigwa, TBC, Karatu.
Lori bomba si bomba, bomba sana.
Naye mgombea urais kwa tiketi ya NCCR Mageuzi Hashim Rungwe ameweka nguvu jijini Dar es Salaam na kujikita kwenye kampeni kwenye masoko yaliyo katika wilaya ya Kinondoni.
Kampeni za Rungwe zimemalizikia kwenye soko la Mwananyamala ambapo amewaeleza wafanyabiashara kuwa pamoja na mambo mengine, endapo atachaguliwa ataondoa kero zinazowakabili ikiwa ni pamoja na kulivalia njuga suala la bidhaa zilizo chini ya viwango. Mwandishi wetu Elisha Elia na taarifa kamili.
Siku tano za kampeni kuelekea uchaguzi mkuu. Kila mgombea anafanya kila linalowezekana ili kushika hatamu za uongozi wa nchi hii, hali iliyomfikisha mgombea urais kwa tiketi ya NCCR Mageuzi Hashim Rungwe kufanya kampeni zake katikati ya barabara ya soko la Mwananyamala.
Mchague mzee wa mipango, mzee Rungwe. Wewe ukinichagua mimi maisha yataboreka tu, mtu asiwadanganye. Mzee wa mipango, si ndio maana yake? Mzee Bahari si mnamjua? Au na mimi nakwenda Ikulu ili nipate benzi? Ah, jamani, wapumzisheni jamaa. Kwa nini hamwapumzishi hawa? NCCR Mageuzi, chama cha mageuzi.
Ufanyaji wa kampeni katikati ya barabara hii ikawa usumbufu kwa watu wengine. Suala la ajira kwa vijana likawa miongoni mwa ajenda za mgombea huyu.
Mimi ndo mzee wa kazi, mimi bulldozer. Ukileta kazi kwa mzee Hashim, hakikisha ajira imepatikana. Mambo yatakuwa fresh, sio fresh? Yeah, mambo poa kabisa. Mimi najua bwana. Mimi najua shida za wananchi. Najua kubuni ajira. Nitatengeneza mipango mizuri. Nakwambieni hivi, hapa hakai mtu mtaani. Mtu hakai hivi anasinzia. Kila mtu atafanya kazi, uchumi utaendelea kuwa juu vile vile.
Hapa ni katikati ya soko la Mwananyamala. Katika viunga hivi, mgombea urais kwa tiketi ya chama cha NCCR Mageuzi, yeye ameamua kutumia dakika za lala salama kuja kuzungumza na wananchi walio katika maeneo haya ili tarehe 31 pengine yawezekana akawa ni yeye au akawa mwingine yoyote. Kutoka Mwananyamala, mimi ni Elisha Elia, TBC1.
Wakati wagombea wa urais, ubunge na udiwani wakitumia fursa hii ya mwisho mwisho kuomba kura kwa wananchi, Tume ya Uchaguzi ya Taifa imeanza kusambaza vifaa vya kupigia kura katika majimbo mbalimbali nchini.
Mwandishi wetu Doto Elias ametembelea ofisi za jimbo la Kigoma mjini na kukuta shughuli mbalimbali zikiendelea za kupokea na kugawa vifaa vya kupigia kura kwa wasimamizi wa uchaguzi wa majimbo.
Maandalizi haya katika jimbo hili la Kigoma mjini, kati ya majimbo 8 yaliyopo katika mkoa huu wa Kigoma, ni kielelezo tosha kwamba wakati umewadia wa kila mwananchi aliyejiandikisha kutekeleza haki yake ya msingi ya kumpigia kura kiongozi anayemtaka siku ya Jumapili wiki hii. Msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Kigoma.